Karibu sana katika Habari Wikendi usiku wa leo, nami Raymond Nyamwihula, tuwe wote mpaka mwisho wa matangazo haya, na haya ndio tuliokuandalia.
Tunazidi kuimarika zaidi.
Madaktari wazawa waimarika kwenye upandikizaji vifaa vya usikivu kwa watoto. Waliovamia msitu wa Patamela Songwe wachomewa nyumba zao ili wahame. Na shirika la afya duniani la hamisha wafanyakazi wake huko Beni DRC baada ya makazi yao kushambuliwa. Naam, nikufahamisha tu kwamba unaweza kuipata Azam TV app kupitia Google Play Store ama App Store. Download tu uweze kutafuta Azam TV ili utupate katika vipindi vyetu mbalimbali. Lakini katika familia ya mitandao ya kijamii pia tumo kwa anwani hiyo hiyo ya Azam TV, na unatupata kwenye Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangalia sekta ya afya ambapo asilimia 95 ya huduma za upasuaji na upandikizaji wa vifaa vya usikivu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 unafanyika katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa sasa unaongozwa na madaktari wazawa. Upasuaji huo ulianza kufanyika mwezi Juni mwaka jana ukiongozwa na daktari bingwa kutoka nchini Misri na kuiwezesha serikali kuokoa shilingi bilioni 1.3 baada ya kugharimu shilingi milioni 777 kwa watoto walio kuwa 21 hapa ndani ya nchi. Endapo upasuaji huo ungefanyika nje ya nchi ungegharimu shilingi bilioni 2.1 kama anavyotueleza Sheila Mkumba.
Katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii imetoa taarifa ya kufanikisha zoezi la upasuaji wa kupandikiza vifaa vya usikivu kwa watoto 10, zoezi ambalo lilianza Novemba 12 hadi Novemba 16 mwaka huu. Idadi ya watoto 10 waliofanyiwa kwa mwaka huu inaongeza idadi ya watoto 21 ambao wamefanyiwa tangu kuanza kwa zoezi hili mwaka 2017.
Uwezo wa madaktari wetu na hospitali yetu katika utoaji wa huduma ya upandikiza vifaa vya kusikia umeongezeka. Hicho ndio kitu muhimu. Ili zoezi tulianza kulifanya mwaka jana, lakini kadri tunavyozidi kwenda tunazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tumefanya kitu ambacho kikubwa kuliko tulivyofanya mwanzo. Mtoto mmoja inagharimu karibu milioni 37. Kwa nini inakuwa 37? Bei kubwa sana iko kwenye kifaa cha kupasua, cha kifaa kinachowekwa. Kifaa kile kinakaa, wanasema kinakaa lifetime, yani half life yake ni kuanzia miaka 50 na kuendelea. Kwa hiyo ukimwekea mara moja kinakaa wakati wote. Kwa hiyo kinagharimu karibu milioni 31. Around milioni 6 zinakuwa kwa ajili ya maandalizi na mambo mengine ya kupasua.
Hawa ni watoto ambao tayari wameshafanyiwa upasuaji na kupandikizwa vifaa vya usikivu ambavyo vinatarajiwa kuwashwa baada ya mwezi mmoja tangu kufanyika kwa upasuaji huo. Sheila Mkumba, AzamNews, Dar es Salaam.
Nyumba 28 za watu waliovamia hifadhi ya msitu wa Patalema huko mkoani Songwe zimechomwa moto, na hii ni baada ya watu hao kukaidi agizo lililowataka kuhama katika hifadhi hiyo, na hivyo kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Songwe kwa kushirikiana na wakala wa huduma za misitu nchini TFS wamelazimika kuchukua hatua hiyo ili watu hao wahame. Rose Magwe ameshuhudia zoezi hilo.
Ni utekelezaji wa agizo la serikali la kuwataka wananchi kutoka katika msitu wa hifadhi ya Patamela.
Wakazi wanaoishi katika hifadhi hii ya Patamela ni jamii ya wafugaji, lakini bado wakazi hawa huharibu vibaya msitu, hasa ukataji wa miti na kuchoma mkaa ndani ya msitu, ambapo sasa serikali imeamua kutumia nguvu kuwahamisha wale wote waliokaidi agizo la kuhama, huku wakipewa makazi ili wakaanze makao mapya.
Tulishawatembelea na kamati ile ya misitu ya kijiji kuwapa elimu, lakini namna ya kuondoka ndio imekuwa shida kidogo, mpaka tutumie nguvu ile ya ziada.
Ukiachilia mbali shughuli za ukataji miti na kuchoma mkaa, pia wananchi hao hujishughulisha na ufugaji pamoja na uchimbaji mdogo mdogo wa dhahabu ndani ya msitu huu, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
Maana tulipozunguka upande wa Kasisi tuliona pia kuna makazi ambayo ni ya muda, watu wanakuwepo tu pale kwa muda, Lakini baada ya hapo wanaondoka kuhama na ng'ombe, lakini mvua ikinyesha wanarudi pale. Kwa hiyo tukalazimika pia kipindi hichi sasa kuingia maeneo hayo na kuharibu yale makazi kwa kuchoma, ili watakapoanza kurudi wasikute yale makazi.
Hapa mkuu wa wilaya ya Songwe Samuel Opurukwa anatoa angalizo kwa wale ambao bado wamo ndani ya hifadhi za misitu ya wilaya hiyo.
Tumesema kama kauli ya serikali kwamba watu ambao wako kwenye misitu hii kwa shughuli mbalimbali, kwanza tunataka waondoke mara moja, lakini wale ambao hawajaondoka nataka tutoe wito kwamba hii sio nguvu ya soda. Tutaendelea kuwasaka na kuwaondoa kwa nguvu katika maeneo haya kwa sababu ni waharibifu na ni wavamizi wa misitu ya hifadhi ya taifa.
Msitu huu wa Patamela una GN ya mwaka 1998 na una hekta 23,139.
Kutoka hapa mkoani Songwe, Rose Magwe, AzamNews.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameuagiza uongozi wa mkoa wa Lindi na wadau wa elimu chini ya mkuu wa mkoa huo Godfrey Zambi kuanza kujitathmini mapema ili kuepukana na tatizo la kushika nafasi ya mwisho katika mitihani ya taifa. Ameyasema hayo huko mkoani Lindi kama anavyotueleza John Kasembe.
Akiwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi, Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo baada ya kuhudhuria tafrija fupi ya kuwapongeza walimu, shule na viongozi wilayani humo kwa kufanikiwa kushika nafasi ya kwanza katika mitihani yake.
Kwa kuwa chini kila mdau anawajibika na kila mdau lazima ajitathmini. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyosema, tumepata majibu hayo. Lazima tuwe na kikao cha tathmini cha mkoa mzima, tusemane.
Aidha, waziri mkuu huyo akikabidhi zawadi kwa wanafunzi, shule na viongozi waliofanya vizuri, ameipongeza wilaya ya Ruangwa kwa kutimiza ndoto yake katika elimu.
Mafanikio tuliyoyapata ya kuiondoa wilaya kutoka nafasi ya 141 mpaka 84, hatuwezi kuacha kimya bila kusema kwamba tunawapongeza sana walimu wetu. Tujipigie makofi.
Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi akaahidi mbele ya waziri mkuu kuendelea kufanya mikutano na wadau wa elimu mkoani humo.
Mimi naomba niahidi kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, ule utaratibu tulioanza nao tutaendelea nao, na ukifika mwezi Januari, baada ya shule kufungua zote za msingi na sekondari na baada ya kupata matokeo ya sekondari, tutaanza vikao vingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nimefurahi sana kupata zawadi hii kutoka kwa waziri na ilikuwa ni ndoto yangu iliyofanikiwa kutimia siku ya leo.
Ni tafrija fupi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyoandaa rasmi kuweza kuwapongeza wadau wa elimu wakiwemo walimu na wanafunzi baada ya wilaya kufanya vizuri kimkoa kushika nafasi ya kwanza. Kutoka katika tafrija hii wilayani Ruangwa, mimi ni John Kasembe wa AzamNews.
Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kuwahamisha kwa muda wafanyakazi wake 16 kutoka mji wa Beni huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hii ni baada ya makazi yao kushambuliwa kwa bomu. Florian Kaijage anatueleza zaidi.
Hili ni tukio lililotokea katika eneo lililoathirika mno na ugonjwa hatari wa Ebola wakati wa mapambano kati ya vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa na wanamgambo wa kundi la waasi wa ADF. Mratibu wa mapambano dhidi ya Ebola wa WHO Michael Yao amesema kulikuwa na mapambano ya risasi kabla ya nyumba kushambuliwa kwa bomu. Yao amesema hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa na kuongeza kuwa bado haijafahamika iwapo bomu lililolipuka lilitoka upande wa waasi au walinda amani wa Umoja wa Mataifa ama vikosi vya serikali ya DRC vinavyowapa nguvu. Wafanyakazi 16 wa WHO kati ya wafanyakazi wote 191 walioko Beni wanaelezwa wameathirika kisaikolojia na hivyo wamepelekwa katika mji wa Goma ulioko mashariki mwa DRC. Hii ni mara ya kwanza kwa WHO kulazimika kuwahamisha wafanyakazi wake mjini Beni ambako ugonjwa wa Ebola umeua watu 213 tangu Agosti mosi mwaka huu. Mapema jana Jumamosi, Wizara ya Afya ya DRC ilitangaza kwamba juhudi za kupambana na virusi vya Ebola huko Beni zimeahirishwa kufuatia mapambano kuzuka umbali wa mita chache kutoka eneo la kituo cha huduma za dharura na hoteli zinazotumiwa na wataalamu wa utabibu. Florian Kaijage, AzamNews.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wakazi wa kijiji cha Basotu mkoani Manyara kulinda na kuhifadhi mazingira yanayolizunguka ziwa Basotu kwa kuacha kukata miti pamoja na shughuli za kilimo pembezoni mwa ziwa hilo. Amesema hayo katika ziara yake inayoendelea huko mkoani Manyara, kama anavyotueleza Helen Kawiche.
Katika ziara yake mkoani Manyara, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan pia amepiga marufuku wavuvi wanaotumia nyavu haramu katika ziwa hilo.
Wanaotumia hili ziwa. Tuvue uvuvi unaoruhusiwa, tusitumie nyavu zisizoruhusiwa. Tuvueni ili ziwa letu libakie na rasilimali ya samaki itufae leo na miaka mingi inayokuja. Tukifanya uvuvi haramu, ili ziwa litabaki tupu, samaki wataisha, yale mazalio ya samaki yatabomoka, alafu tutabakia hatuna samaki.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amemwomba makamu wa rais kufuatilia mradi wa Wizara ya Elimu wa kukarabati madarasa 10 ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Nangwa.
Wanabomoa bomoa bweni lililokwisha karabatiwa mwaka juzi, wanalirudia tena kulikarabati mwaka unaofuata. Kumbe ni mazingira ya kutaka kupiga pesa. Sasa hii naisema hadharani ili Wizara ya Elimu wajue kwamba mkoa wa Manyara sio mkoa wa majaribio sasa hivi. Sisi tunafanya kazi na tunataka kazi hizi zote zifanane na kazi na pesa iliyotoka. Mnafanya kazi ngumu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini wako bado watu wanacheza na nyinyi.
Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan leo amemaliza ziara yake ya kikazi hapa mkoani Manyara kwa kutembelea soko la kimataifa la mazao la Endagau, shule ya sekondari ya wasichana Nangwa, kuzindua mradi wa maji Basutu na kuzungumza na wananchi wa Kateshi wilayani Hanang. Helen Kawiche, AzamNews, Manyara.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA umeanza kuwanoa maafisa wa usalama wake katika uwanja huo kwa kuwapa mafunzo ya kijeshi mara kwa mara, ikiwa ni hatua inayolenga kuimarisha kitengo cha usalama katika uwanja huo. Miongoni mwa mafunzo hayo ni pamoja na mbinu za kutambua na kukabiliana na magaidi pamoja na vilipuzi mbalimbali hatarishi kwa usalama wa anga na abiria. Enos Masanja ana taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika shule ya taaluma ya polisi mjini Moshi, na hii ni sehemu tu ya mafunzo yanayotolewa kwa maafisa usalama wa anga wanaofanya kazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Wafanyakazi wapatao 24 kutoka kampuni ya Kadco wamepata mafunzo mbalimbali katika shule ya taaluma ya polisi Moshi kwa lengo la kuwafanya wakakamavu na wenye weledi katika masuala ya usalama.
Kutokana na viwanja vya ndege kuwa moja kati ya mipaka ya nchi, hivyo hutumika kama njia ya kupitishia vitu kama silaha na vilipuzi. Hivyo basi, kupitia elimu tuliyopewa imetusaidia kuweza kuvitambua vitu hivi hata vikiwa vimetenganishwa kwenye vipande tofauti tofauti.
Mkuu wa shule ya taaluma ya polisi anasisitiza umuhimu wa kuzingatia sheria, huku mkurugenzi wa Kadco akieleza matumaini ya ufanisi katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA kutokana na kuimarika kwa sekta ya anga hapa nchini.
Mmekimbia mchaka mchaka, mmefanya paredi, mmefanya self defense. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kiwango chenu cha ukakamavu kimefanya nini? Kimeongezeka. Usalama wa viwanja vya ndege katika nchi ni mkubwa sana. Wanaoangalia usalama au wanaotupima sio sisi. Kuna taasisi nyingi zinatupima kuhusu usalama wa viwanja vyetu.
Kama nilivyoahidi, katumieni elimu yenu vizuri mlioipata, mkawe wazalendo kwa nchi.
Uwanja huo wa ndege wa KIA umekuwa ukitumika kusafirisha takriban ya abiria milioni 1 kwa mwaka kutoka sehemu mbalimbali duniani. Enos Masanja, AzamNews, Moshi.
Ya kanda ya Ziwa hususan Simiyu huenda ikapata neema ya kilimo cha pamba kutokana na uwekezaji kutoka kwa wafanyabiashara wa nchi ya Uturuki wanaokuja kubaini maeneo ya ujenzi wa viwanda vya nguo na maeneo mengine 7 ya uwekezaji. Hayo yamebainishwa na naibu waziri wa mambo ya nje Dr. Damas Ndumbaro wakati akipokea ujumbe wa balozi wa Uturuki nchini Ali Davutoglu.
Tunafahamu kwamba Simiyu ni moja kati ya mikoa inalima pamba kwa wingi, lakini pia imekaa vizuri kijiografia, inapakana na mikoa ambayo pia inalima pamba. Lakini muhimu zaidi ni juhudi ambazo zimeonyeshwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Comrade Anthony Mtaka katika kuanzisha na kuendeleza viwanda katika mkoa wake. Sisi kama Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kazi yetu ni kuunga mkono juhudi kama hizo, na ndio maana ndugu zetu wa Uturuki watakwenda Simiyu.
Turkey wants to share its knowledge and know-how with Tanzania.
Uturuki inahitaji kushirikiana ujuzi, maarifa na Watanzania.
to make contribution to the efforts of Tanzanian people for economic development and industrialization on the basis of win and
Lengo ni kuongeza juhudi na mchango kwa watu wa Tanzania kwa maendeleo ya kiuchumi na mapinduzi ya viwanda kwa msingi wa kuzinufaisha nchi zote mbili. Napenda kueleza utayari wa wafanyabiashara wa Uturuki kwenye muktadha huu.
for the benefit of countries. I would like to express the readiness of Turkish businessmen in this context.
Davutoglu ambaye ni balozi wa Uturuki hapa nchini. Hii ni Habari Wikiendi na mimi ni Raymond Nyamwihula, tarejea hivi punde. Karibu tena katika Habari Wikiendi, bado nami Raymond Nyamwihula. Serikali imeshauriwa kuangalia uwezekano wa kuruhusu kuanza kwa ukarabati wa majengo ya utawala yaliyoungua katika shule ya sekondari ya Kazima iliyopo mkoani Tabora ili kupunguza msongamano wa wanafunzi kwenye vyumba vichache vilivyopo, na hii ni baada ya vingine kugeuzwa ofisi za walimu. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Tangu mwezi Juni mwaka huu ilipotokea ajali ya kuteketea kwa moto majengo ya utawala, shule ya sekondari ya Kazima bado haijafanyiwa ukarabati wowote. Baadhi ya vyumba vya madarasa wanafunzi wanalazimika kujibana ili mradi tu wapate kutekeleza jukumu lililowaleta shuleni licha ya adha kubwa walionayo. Mkuu wa shule ya sekondari ya Kazima Mrisho Kivuruga anakiri mapungufu haya.
Nyaraka zote za kiutawala, vitendea kazi vyote vya ofisi vimeungua. Kama ambavyo umeweza kuona, tumeunda ofisi ya muda. Kwa hiyo mkuu wa shule anakaa kwenye ofisi ya muda ambayo haina chochote zaidi ya vitu vya plastiki basi.
Wadau mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kuchangia vifaa vya ujenzi, lakini hadi sasa takriban miezi mitano na nusu hakuna matengenezo yoyote yaliyofanyika, huku ikielezwa kuwa inasubiriwa maamuzi ya serikali.
Na janga hili ambalo limeikumba shule yetu la moto, basi tukawiwa kufanya changizo kidogo, lakini bado tutaendelea. Tukaona tulete hii mifuko 70 ya simenti.
Tunaomba sasa pokee mifuko hii 70 ambayo sasa mtapanga jinsi gani ya kuitumia. Sisi hatuwabani katika matumizi.
Sasa simenti tunayo itakuwa inakaa tu kama sanamu jamani, eti haiwezekani. Lazima ifanye nini? Ifanye kazi iliyokusudiwa, si ndio? Hawa lengo lao sio kuleta simenti. Lengo lao walete simenti waone madarasa yanafanya nini, yanakarabatiwa. Lakini ikikaa simenti miezi mitatu store bado itakuwa haina maana.
Shule ya sekondari ya Kazima ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 1957 ambapo baadhi ya viongozi wa serikali ngazi ya juu walibahatika kupata elimu ya sekondari kutoka katika shule hii ambayo kwa sasa ina wanafunzi zaidi ya 900 kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Juma Kapipi, AzamNews, Tabora.
Tukisalia kwenye elimu, watendaji wa vijiji na kata huko mkoani Katavi wametakiwa kusimama kidete kudhibiti vitendo vya utoro shuleni pamoja na mimba kwa wanafunzi. Agizo lilotolewa na mkuu wa mkoa huo Amos Makalla, huku akitaka apatiwe takwimu za wazazi watakaoacha kuwapeleka watoto wao waliofaulu sekondari pindi shule zitakapofunguliwa. Kibada Ernest anatueleza zaidi.
Ilikuwa kwa ajili ya kuweka mikakati ya kiutendaji, hasa swala zima la kukabiliana na changamoto zinazokabili mkoa kuhusiana na swala zima la mimba za utotoni pamoja na utoro mashuleni.
Msiwe sehemu ya mjadala wa kusuluhisha aliyempa mimba na aliyepewa mimba, mkaa sehemu ya kumaliza swala hili. Nyie nawaagiza mkashughulike na watu hawa kuwafikisha katika vyombo vya dola. Hatutaki mtoto yoyote aliyefaulu asiende shule.
Awali mkuu wa wilaya Tanganyika Saleh Mhando alimweleza changamoto kadhaa zinazokabili wilaya yake.
Watoto 300 walikuwa hawajawahi kuandikishwa kabisa kwa ajili ya elimu ya msingi na elimu ya awali, lakini sababu kubwa ni kwamba wazazi wao wako maeneo ya maporini.
Watendaji nao wamepokeaje maagizo hayo ya mkuu wa mkoa?
Kwanza tumefarijika, tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutuita kutuzungumza na sisi. Kwa kweli tumejisikia furaha na maagizo aliyoyatoa naahidi kwamba tutaenda kuyatekeleza na kuyafanyia kazi.
Kutoka hapa ukumbi wa mikutano halmashauri ya Mpanda idara ya maji, Kibada Enos Kibada, AzamNews, Katavi.
Kutorithishwa na kusahaulika kwa mila, desturi na tamaduni za makabila mbalimbali hapa nchini ikiwamo kabila la Kibondei inatajwa kuwa ni moja ya sababu ya mmomonyoko wa maadili kwa vijana wa wilaya ya Muheza. Kutokana na hilo, kabila la Kibondei linalopatikana huko mkoani Tanga lenyewe limeamua kufanya tamasha la bonde lililofanyika katika kata ya Kicheba wilayani Muheza na kupewa jina la Bonde Tihamwe. Mariam Shedafa ameshuhudia tamasha hilo.
Tamasha la Bonde Tihamwe ambalo limeleta mwamko mkubwa kwa vijana wa kabila hilo limeanza kufanyika tangu mwaka 2017.
Tamasha hili lipo kwa lengo la kufanya utambuzi, uendelezaji, uhifadhi na urithishaji wa utamaduni usioshikika, yaani mila, lugha, desturi, asili, jadi, imani na itikadi.
Zipo mila na tamaduni mbalimbali za kabila hilo la Kibondei ambazo kwa sasa zimesahaulika.
Zamani ilikuwa lazima ufahamu ya kwamba huyu binti yangu anaolewa na ukoo gani, au huyu kijana wangu wa kiume anakwenda kuoa ukoo gani, na kulikuwa na wazee wanachunguza kwamba je, huo ukoo anaokwenda kuolewa au kuoa una magonjwa ya asili.
Mbunge wa Muheza Balozi Adadi Rajabu ambaye alikuwa mgeni rasmi katika tamasha hilo ameshauri lizidi kuenziwa.
Tamaduni ni muhimu na tuziendelee kuzienzi, na tutashukuru sana kila mwaka kuhakikisha kwamba tamaduni hizi kwa kweli tunazidumisha.
Vyakula vya asili, dawa pamoja na ngoma ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaenziwa kupitia tamasha hilo. Mariam Shedafa, AzamNews, Tanga.
Baada ya taarifa hiyo kuhusiana na harakati zinazofanywa na kabila la Bondei, twende katika hali ya hewa usiku huu. Tunaye Jamal Hashim.
Asante sana Raymond Nyamwihula, hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia hivi sasa. Hakika mvua leo imeendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo, isipokuwa tu usiku huu matarajio ni kwamba maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya ukavu, isipokuwa maeneo haya ya Ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi tu, hapata kuwa na mvua. Mvua zitatarajiwa kuwa katika mji wa Tabora na hali kadhalika mji wa Kigoma, hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi. Upepo wa bahari sasa utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini. Hali ya bahari kwa ujumla kwa maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wale wanaofanya safari zao usiku na hali kadhalika wale wanaotarajiwa kufanya shughuli za uvuvi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Hali hii vile vile tukitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua katika maeneo yote hapa pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, isipokuwa katika mji wa Shinyanga tunatarajia nyuzi joto 34, patakuwa na hali ya ujoto ujoto fulani hivi. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika mji wa Kigoma pamoja na Tabora, isipokuwa katika mji wa Shinyanga hapa patakuwa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, ndio maeneo tu yanayotarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa siku ya kesho, isipokuwa mji kasoro bahari Morogoro tukitarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hali kadhalika mji wa Iringa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara. Maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katika mji wa Mtwara tukitarajia nyuzi joto 33. Hali kadhalika hapa patakuwa na hali, tunatarajia kuwa na hali ya ujoto ujoto fulani hivi. Huu ni utabiri wa hali ya hewa, nami ni Jabal Hashim, ni kuendelea kusisitiza tu kufuatilia tabiri hizi za hali ya hewa kwa sababu zina umuhimu katika kupanga mambo yako ya kila siku. Asante na alamsiki, ni kurejeshi kwake Raymond Nyamwihula kwa ajili ya kuhitimisha habari.
Hashim kwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo. Tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo.
Tunazidi kuimarika zaidi.
Madaktari wazao waimarika kwenye upandikizaji vifaa vya usikivu kwa watoto. Waliovamia msitu wa Patamela Songwe wachomewa nyumba zao ili wahame. Na shirika la afya duniani la wahamisha wafanyakazi wake huko Beni, DRC baada ya makazi yao kushambuliwa. Nikukumbushe kwamba unaweza kupata taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet, bila kusahau vipindi vingine mbalimbali kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Unachoweza kufanya ni kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata katika vipindi vyote hivyo. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, mimi naitwa Raymond Nyamwihula. Uwe na usiku mwema na endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali. Asante.